Leo tuko kwenye ziara yetu ya kwa ajili ya kuendeleza na kutoa na kuelezea fursa za awamu ya 8 ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ajili ya kuwaeleza wananchi, lakini vile vile public servant au wafanyakazi wa serikali, tukianza na vikosi haswa haswa na kikosi cha KMKM ambacho tumeanza nacho kwa sasa ili kuweza kujionea fursa za upatikanaji wa nyumba. Kwa kweli tunawashukuru sana. Kwanza natanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna ambavyo kalianzisha suala hili, na sisi leo watu wengi walisema haliwezi kuwa, lakini leo tunaona ukuaji wake na mapokezi mazuri ambayo wananchi wake na wafanyakazi wa serikali wanalipokea. Pili, nimpongeze sana sana Komodo, Afande Komodo Azani Msingiri, mkuu au afande mkuu wa kikosi cha KMKM hapa Zanzibar. Kwa kweli mapokezi yao yalikuwa mazuri sana.
Ni ujio wa kimageuzi kuona mtoto wa mkulima na mkwezi anaweza kumiliki nyumba milioni 200, anaweza kumiliki nyumba milioni 144, 127. Ni kitu kikubwa sana. Hapana budi kumpongeza rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mafuriko haya yaliyojitokeza. Hii ni miujiza kwetu. Tunamfananisha na rais wa kwanza wa visiwa vya Unguja na Pemba, kuwajengea makazi bora wananchi na kumpa nguvu mnyonge, mtoto wa mkulima na mkwezi kuweza kumiliki nyumba.
Kwa kweli ujio wa Shirika la Nyumba Zanzibar limetuletea tija kubwa sana kwa hasa sisi makamanda na wapiganaji, ili kusudi kwamba makamanda na wapiganaji wote wapate fursa ya kupata makazi yalikuwa bora na kwa bei yenye kuleta tija na bei ndogo kabisa.
Hii ni fursa nzuri, itatuletea ubora wa nchi yetu kuonekana nchi nzuri.
Kwa kweli tunamshukuru Rais wetu kufanya tuwe na uwezo wa kumiliki nyumba zetu wenyewe, kuepukana na kuanza kukopa, kuanza chini kwenye kununua viwanja na nini, na kumiliki nyumba moja kwa moja. Kwa hiyo ni fursa nzuri na tumepokea vizuri na tunaifanyia kazi.
Hivyo tutoe wito kwa watu wote waweze kuja Shirika la Nyumba.